وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله المصطفى وعلى آله وأصحابه ذوي الشرفا، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم وما تنفقوا من شيء لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. هذه الآية هي تقع في سورة الأنفال. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. كذلك هذه الآية في سورة الأنعام. ويقول عليه الصلاة والسلام: ما قيل لنبي الله موسى عليه الصلاة والسلام في الخبر أن الله تعالى أوحى إلى موسى عليه الصلاة والسلام وعلى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: إذا رأيت الفقر مقبلا إليك فقل مرحبا بشعار الصالحين، وإذا رأيت الغنى إليك فقل ذنب أجلت أو أجلت عقوبته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapana budi sote kurejesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ni idda, kwa sababu nyingi sana. La in shakartum la azidannakum, mukinishukuru la azidannakum, nitawazidishia, nitawazidishia. Hiyo ndio sababu ya sisi wanadamu ya kuwa na shukurani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asokuwa na shukurani na Mwenyezi Mungu, huyo katika kategori ya wanadamu hayumo, kwa sababu au kwa asbabu nyingi tu. Neema za Mwenyezi Mungu ambazo ametuneemesha sisi wanadamu, fahiya kathiratun wala tuhsa, nazo ni nyingi na hazidhibitiki, ni haziwangiki, hazihesabiki, hazineneki, haziwezi elezeka. Ukimwangalia mwanadamu peke yake, yeye kama yeye, neema kubwa aliopewa kabla ya kupewa Uislamu, neema ya pili, neema ya kubwa aliopewa mwanadamu ni neema ya afya, neema ya uzima. Mwanadamu yote unayoyafanya Kwa nini niseme hivi? Kwa sababu ukiwa kwenye kitanda waumwa, basi utaanza kujuta, lau ningekuwa na nguvu ningeswali, lau ningekuwa na nguvu ningesomesha watoto bure, lau ningekuwa na afya ningetembelea ndugu zangu kuwapa dawa, lau ningekuwa na uzima mimi ningewasaidia wanyonge. Itakuwa ni lau, ni lau, ni lau. Fa inna lau tuftahu amala shaitani, na hiyo lau hufungua kazi ya sheitani. Wala taqul lau, usiseme lau. Harufu ya lau ni mbaya. Lau huwa ni majuto baada ya kuwa umechelewa ukutumia ule muda wako uliopewa na Mungu, ukutumia afya yako uliopewa na Mungu. Kila kitu ambacho sisi twakijivunia ni amana, Mwenyezi Mungu atatuuliza nayo amana hiyo. Hiyo amana yenyewe itakwenda kusimama kwa Mwenyezi Mungu, iseme huyu hakunifanyia haki mimi. Mkono ni amana, mguu ni amana, macho ni amana, ulimi ni amana. Kullu al-a'dha'i insani fahiya al-amanatu atana rabbuna tabaraka wa taala. Zote ziungo ambazo tumepewa na Mwenyezi Mungu, hiyo ni amana ya Mwenyezi Mungu, atakwenda kutuuliza wahidan baada wahidin au wahidan wahidan. Tufasiri aya ili wakati usipite. Aya, hadhihi alaya unzilat fi ghazwati Badri. Hii aya niliyosoma iko katika Suratul Anfali aya 59 mpaka 60. Ni aya ambazo ziko ndani ya Suratul Anfali. Mwenyezi Mungu aelezea ghazwa Badri. Mwenyezi Mungu aelezea ghazwa Badri, ndio sababu ya kuteremka hizi aya. Ghazwa Badri ni vita ambavyo waqa'at fi yaumi aljumaati 17 min Ramadhana, ni vita ambavyo vimetuka siku ya Juma kama leo hivi katika mwezi wa Ramadhani tarehe 17. Vita hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam alihudhuria. Wabanau lahu arishan, wakamjengea Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakamjengea kibanda mahala pa kujisita jua, jua lilikuwa kali wakati huo. Wa hum ma baina tis'umiati wa alfin, wa hum alkufaru mana almushrikun, wa hum ma baina tis'umiatin wa alfin, walmuslimun kanu 313 faqat. Waislamu ambao ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa 313. Mikafiri ilikuwa 900 kwa riwaya ya kwanza, kwa riwaya ya pili ilikuwa makafiri walikuwa 900 riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili makafiri walikuwa 1000. Sasa wewe egemea utakavyoegemea katika hiyo riwaya. Ukiwachukua watu 900 ukidivide kwa watu 313, ujue tayari hapa unapigana na zero. Pigana na watu manake tayari hapa ukichukua watu 1000 ukiwa divide kwa watu, yani ukiondosha watu 313 tayari hapo utapata hakuna mtu anapigana na watu, unapigana na zero, kwa sababu hawa ni wengi, hawa ni aqalla min alqalil, haulai hum aqallu min alqalil. Almuslimun kanu aqalla min alqalil lada almushrikin, kwa wale mushrikin, hawa makafiri walikuwa ni wengi mno kupita kiasi kuliko Waislamu, na Mtume alikuwapo katika vita hivyo. Lakini alhaqu huwa alhaqu wala yundharu ila alkathra, ama wala yundharu bilkathrati. Haki ni haki, haiangalii wingi wa watu. Haki huwa ni haki, haiangalii wingi wa watu. Ati watu wote wavaa muharisho, mimi nisovaa muharisho takuwa shamba. Watu wote wanyoa kubwa na msikiti, mimi nisiponyoa nywele zangu kubwa na msikiti, hapo itakuwa mimi nimekuwa shamba, sijaendelea. Laisa li taqaddumu wa laisa li hadaratu, sina mimi kuendelea wala sina maendeleo yoyote hiyo, kwa sababu mimi sijanyoa kiduku wala sijanyoa kubwa na msikiti nywele zangu mpaka ninyoe kubwa na msikiti, niweke muharisho, nivae jinzi, nilivute chini mpaka lininginie kwenye ala tahti duburi, mpaka chini ya chupu yangu ya nyuma, ndio watu wajue kwamba oh, kumbe wewe umeendelea wewe. Bila hivyo wewe mshamba wewe. Ndio zama hizi, na hizo zote ni khutatun, zote hiya khutatun min alyahud, zote hizi ni khuta za Mayahudi. Ndio kaona watu wa zamani kina Al-Allama Al-Habib Saleh Ibn Habib Jamalullail, wakina mwenye Ahmad Al-Badawi mwenye Badawi, wakina Idarusi na wengine wote, wao wakifungua mato wakisema kuwa sukuli ni haramu, hawakusema kuwa sukuli ni haramu wana uharamu wake, la, walizungumza sukuli ni haramu kwa sababu ya sukuli kuna zigeregezo ambazo zampelekea mwana akiingia sukuli, akija nyumbani aimba haleluya Bwana sifiwe, mdomo aimba haleluya, bongo la fikiri haleluya, Mungu ni watatu, Mungu ni sita, Mungu ni saba. Ndio wale wanazuoni wakasema sukuli ni haramu kwa sababu hizi kutatu, hizi mipango ndio wakazungumza wakasema sukuli kwa mipango namna hii ni haramu. Taban na kupa challenge, na hiyo challenge iangalie popote utaipata. Zamani watu wamesoma 844. 844 ni class 1. Hakuna zama hizo, hakuna PP wala hakuna KGs. No, kulikuwa ni nursery school. Ukitoka nursery school alatul uelekea class 1, class 1 mpaka standard 7 sub candidates. Ukitoka hapo waenda wafanya mtihani wa form 1, waingia form 1, form 2, form 3 mpaka form 4. Wewe mwenye zamani class 6 unaandika barua ya Kizungu very quality, barua mzuri kweli kweli, wazungumza Kizungu frequently pasina kutetemeka wala kudanganya wala kulaghai wala kukosa grammar. Unazungumza Kizungu kikweli cha hakika cha maana. Sasa basi anayesoma PP 1, 2 na 3 anaye KG 1, grade 1, grade 2 mpaka grade 8. Kwa sasa atakuwa grade 6. Zama zile ilikuwa grade 8 ama grade 7, sasa hii grade 6 anafanya mtihani wa kwenda form 1, anasoma kule katika class secondary inaitwa junior secondary, asome miaka 6 au 7, umri wake amefika miaka 20, 27, hata kuandika Kizungu hajui, kunena Kizungu hajui, kutofautisha grama za Kizungu hajui.
Hajui verb, hajui adverb, hajui noun, pronoun, hajui chochote. Leo tumwambie those yamaanisha nini, they yamaanisha nini, hajui, kwa sababu aenda kusindikiza wendani wake. Hii yote ni mipango ya wazungu, hii yote ni mipango ya Mayahudi, kwamba hawa sisi wakati tukiwekea skuli tuwapambie skuli mpaka waione kuwa skuli ndiyo mahala pa kunena qala Allahu taala. Naam, haya maneno ni kweli. Wameingiza khutwa mipango ndani ya skuli mpaka walimu wa chuo wamerembwa akili. Naam, walimu wa chuo, mwalimu amesoma mpaka amepata degree baccalaureate ya madrasa, amepata thanawia, amepata degree, amepata master, amepata PhD ambaye ni doktora. Akitoka hapo anaambiwa chukua mashahada yako, njoo skuli, tuweke skuli huku tufundishe English, Kiswahili, mathematics, home science, agriculture and whatever and etc. Ubaki hapa, uozee hapa, takupa mshahara wa kueleweka. Wachana msikiti, wachana madrasa, wachana kutoa mjini, wachana mitaa, shauri yao hapo. Mwalimu anaenda kukaa skuli, digrii yake yaozea huko ya madrasa, hifadhul Qur'ani hana, elimu imeoza kule skuli. Yeye amehifadhi silsila ya hadithi zaidi ya hadithi 500 zote za vuja, kwa sababu yokaa mahala mustawa ambao haumfai. Akija msikitini hawezi kusomesha watoto wa thanawia, zote zimeoza, ziozee huko skuli. Naam, sasa ndivyo mipango ya dunia imepangwa, from America, Estate Holland, mpaka Saudia, mpaka njoo Sudan, East na West, njoo ingie East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Somalia and etc. Wahaluma jaro. Angalia zote masomo zimeoza, zanuka, zatoa harufu. Elimu yote imechoka, elimu yote imepotea, mazingara yote yameharibika, tabia zimeoza, akhlaki hakuna, dini haiko tena. Dini imebaki ni mavazi, na mavazi pia hakuna, tabia hakuna, imebaki tubia, na tubia pia hakuna, imebaki hakuna kitu, imebaki zero fi zero, yani sufrun fi sufrin fi sufrin, kwa lugha nyingine sufuria, kwa lugha nyingine yai, imebaki namna hiyo. Ndio mazingira ya leo. Ndio hii aya yazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa katika ghazwa Badri, alipokuwa Mtume na masahaba zake amejizatiti kuamua kuwa Uislamu ni lazima usimame, wapende hawa wakatae, lazima Uislamu usimame. Na zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, tangu Mtume na masahaba zake na wengineo waliupata Uislamu kwa inta ya upanga, wamepata Uislamu kwa kufa, wengine wamekwenda akhera. Angalia katika zita hizi waliokufa katika Uislamu, katika ile idadi ya 313 walikufa watu 13, wakabakia watu 300. Katika makafiri waliuawa 70, wakatekwa 70 mateka. Kutila min almushrikin 70 rajulan wa usra minhum 70 rajulan Min almuslimin 13 rajulan faqat, wakauawa katika Waislamu watu 13 peke yake, wakauawa katika makafiri watu 70, wakatekwa mateka watu 70. Yote ni nini? Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Hauangalii kwamba Saidi na Umari na Hamisi na Abdallah na Uthman ati hawa ni Waislamu watu milioni 8, watu milioni 70, wote ni kufari, sute tukubali kuwafuata wao kwa tabia zao, kwa mavazi yao, kwa maneno yao, kwa maisha yao, ati sisi tuwafuate wao. Haiwezekani bwana. Wewe amua kufa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, uende uishi maisha mazuri ya milele tangu ndani ya kaburi mpaka kufufuliwa. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi ahyaun amwatun bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Angalia maneno mazuri, tamu, halawa. Usidhani yule aliyokufa anaupanga katika zita, kafiri akamua Muislamu kwa sababu ya zita, apigania Uislamu usimame, wewe upate Uislamu kwa amani, mimi ni upate Uislamu kwa amani. Yeye akafa akaenda akhera kwa sababu kalimatullahi la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah kisimame uzuri, wewe ukae na amani, uishi maisha yako vizuri, uvae kanzu yako ya pasi. Zama watu hata wajui pasi ni nini. Zama watu walikuwa hawajui hata kula vizuri ni nini. Zama watu hata hawajui pilau ni nini. Watu hata hawajui msikiti kapeti mzuri ni nini. Watu wasujudu kwenye mchanga pala uso la kusa mchanga. Watu ni dhiki fauka dhiqin fauka dhiqin, shiddatun fi shiddatin fi shiddatin. Watu waliishi namna hiyo. Ati wewe leo mi navaa kanzu, mi Muislamu, mi nafuga ndevu mpaka kwenye kitovu, mi muumini, mimi navaa kanzu kubwa mpaka la kuta chini, mimi Muislamu akikweli. We chunga, take care. Uislamu watu walipata tabu wewe. Sio Uislamu wa leo wakula ghayana. Nenda kapige picha, watu wale pilau, wauze sura zao huko Arabuni. Ukimaliza basi alhamdulillah, Ramadhani imepita. Hiyo itakuwa si Ramadhani hiyo. Hiyo Ramadhani mtu. Kuna Ramadhani jina, Ramadhani saumu, Ramadhani jina. Sasa hiyo Ramadhani jina, hiyo si Ramadhani, Ramadhani ya Mungu aliyoweka. La. Kulaghai watu si Ramadhani. Unaanza kuikosa fadhila Ramadhani min bidayati shahri ila nihayatihi. Unaanza kukosa fadhila Ramadhani mwanzo wa siku ya kwanza ya Ramadhani kuingia, ila nihayati shahri, mpaka mwisho wa mwezi kuandama mwezi wa Idi. Wewe Ramadhani unafunga bure kwa sababu umelaghai watu, watu umewalaghai. Mwanzo wa Ramadhani umelaghai, katikati umelaghai watu, mwisho umelaghai watu. Umefunga nini? Na unafunga na jasho la watu, umefunga na haki za watu. Kumbe huu ni mwezi wa kusaidiana, huu ni mwezi wa kuezeana kwa uzuri, madarasa ni mengi. Kwa nini basi ulaghai huwa ni mwingi kushinda siku zote? Kwa nini huwa ulaghai ni mwingi kushinda siku zote? Ndio aya yasema, wala yahsabanna alladhina kafaru, wasidhani, wasidhani, wasidhani. Yahsabanna yataka mafuulu wawili, na faili hapa ni wao makafiri, kwa sababu yahsabanna ni fi'lu mudhari, alfailu huwa ghaibun, ya huwa. Ikiwa yahsabanna kama aya ilivyokuja, faili itakuwa ni wao kufari makafiri.
Ikiwa wala tahsabanna alladhina kafaru, atakuwa faili Mtume sallallahu alaihi wasallama. Soma lugha ya Kiarabu na hao sarfa na zinginezo, lakini hapa faili ni makafiri, ndio wasidhani wao makafiri. Wala yahsabanna alladhina kafaru, wasidhani wao ambao kafaru wamekufuru. Hasiba katika lugha ya Kiarabu yataka mafuulo wawili. Kafaru ni mafuulo wa kwanza, mafuulo wa pili awapi? Wala yahsabanna alladhina kafaru anfusahum. Ona mafuulo wa pili, mafuulo wa kwanza ni kafaru, mafuulo wa pili ni anfusahum, wasidhani ambao wamekufuru nafsi zao, ndio mafuulo wa pili huyo. Kafaru mafuulo wa kwanza, anfusahum mafuulo wa pili, ndio ya hasiba yataaddu ila almaf'ulain walfailu hum lkufaru, kulingana na aya namna ilivyo. Ingekuwa sema wala tahsabanna, itakuwa fa'il Mtume. Hapa ni kilugha imeeleza uzuri. Sabaku, wametangulia, yani sabaku taqaddamu, lahumul hadara wa taqaddumun, lahumul hadara wa taqaddumun, yani wasidhani ambao wamekufuru nafsi zao kuwa wao wametangulia, wako na maendeleo mengi. Mmoja uliza, Uislamu ni haki, Uislamu ni ukweli, dini ya Mwenyezi Mungu, mbona hawa Waislamu ndio mafukara namba moja? Mbona Mayahudi na Mazungu wao ndio wenye kuunda nyuklia, wenye kuunda musaddasun, wenye kuunda kanabilu, mabomu and everything wa haluma jara and etc. Kwa nini wewe hivi matajiri? Jawabu liko falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Jawabu lake wao hukukuwa ni matajiri, Mwenyezi Mungu akawapa ujuzi wa kuunda mabomu na vitu vingi duniani, sikuwa awapenda sana. Si jawabu hili, si kwa wao basi wana uwezo wa akili nyingi sana. Hapana wewe. Falamma nasu ma dhukiru, walipojisahauzisha, waliposahau kujifanya wamesahau, ma dhukiru bihi, walioelezewa, walioelewa, walioambiwa, waliofahamishwa, fatahana alaihim abwaba kulli shay'in. Ndio jawabu hii, si utajiri kwamba wao wanapendwa sana na Mungu, la. Si werevu wa pesa nyingi kwamba wao ati wana akili nyingi, la. Kwamba wao katika maisha mazuri ya dhahabu na diesel na petroli na fedha, la. Pia falamma nasu ma dhukiru bihi, walipokuwa wao nasu wameyasahau, ma dhukiru bihi, waloelezwa ndani ya Qur'ani na mitume wakawaeleza na wale wajuao wakawaeleza. Fatahana bimaana wameyakataa walioelezwa na mitume, kisha mitume wakawaua. Kwa nini mtueleze? Sisi tutakwenda na mfumo huu wa kimagharibi, tutakwenda namna hii ya kusema bangi ni halali, tutakwenda namna hii kusema pombe ni halali, limehalalishwa dunia nzima, ulimwengu mzima. Tutakwenda namna hii watu wote wavae sare namna moja, wavae muharisho. Tutakwenda namna hii kwamba watu wote wao wanauza drugs.
Fi any place ukiingia, if you enter inside, unapata dawa za kuleva kama kuuza tomato na vitunguu saumu na vitunguu maji ili upate vitamini. Ukitembea utembee na drug, ukizungumza uzungumze na drug, ukifunga wanuka drug, ukivaa wanuka drug, ukilala wana drug, ukilewa nao wana na madrag, kila kitu waishi na drug. Ndio utakuwa wewe umeendelea, una takadumu, una hadhara. Ndio maisha ya leo. Fahadhihi hiya maishatul ana, fahadhihi hiya maishatul ana. Haya ndio maisha ya leo na sasa. Wewe nenda tembea mashariki, tembea magharibi, tembea kaskazi, tembea kusini. Haya nayazungumza mimi, utaona haya haya. Mtu pasina kwenda na ulimwengu utaambia bado ni shamba wewe. Wewe pasina kwenda na kimagharibi utafungiwa misaada yako yote, na mwisho ukiwa nshindani utauawa. Naam, marais wengi wa rais alladhi kutila dhalhin fahuwa Magufuli kufila wa kutila, alokuwa wa sasa na jana na juzi, hataki mambo yao ya kimagharibi. Niyo mafunguo, rais mafunguo, Rais Magufuli, Rais Bawaba, Rais Milango. Ndo baada ya kuwa yule walimua kivipi? Kisaikolojia, saikolojia nzima, ghazwatul fikri, vita vya kifikra, sio vita vya upanga na silaha ya bunduki na mabomu. La, watu wanauawa ama wanauana, wanamalizana kifikra. Sasa tukawa madhabihu Waislamu na wamebeba Qur'ani, wamehifadhi yote Qur'ani, tutawamaliza namna gani? Na sisi tumeendelea, wao wako nyuma. Afrika wote na Waislamu wote dunia nzima wako nyuma, sisi Mayahudi na Wazungu na Maisraeli tumeendelea, wao wako nyuma wote, kwa sababu hawana chochote, hawana pesa, hawana mali, hawana dhahabu, hawana diesel, hawana petroli, hawana gasi. Walmambau gasi indana, walmambau lipetroli indana, walmambau likulli shay'in indana, wama indahum shay'un, hawana wao chochote. Lazima tuwamalize wao, wao mafukara. Lahum faqrun fawqa faqrin fawqa faqrin wa faqrin, wao ni ufukara juu ya ufukara juu ya ufukara. Naam, kweli. Sasa wakaunda mambo khutbatun, khutba, mipango ya kutumaliza sote, na naam, wamefaulu. Mipango gani? Wakaunda ma TV, wakaunda computers, wakaunda maskuli, wakaunda ma university, wakaunda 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 mpaka wakaunda vilabu vya mpira. Huwezi lala mpaka mpira, huwezi lala mpaka keram za kompyuta, huwezi lala mpaka keram za simu. 24/7 umefunga, adhana imeadhiniwa, huna time wewe na simu na laptop. Naam, ndivyo hivyo. Tap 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 tap, mume wangu chai imeiva, don't disturb me, niko busy. I'm busy my friend, my wife I'm busy. Upe wife wa pili. Yani wife wa kwanza ni simu, laptop, kompyuta, TV na mazingira yako ya dunia, ndio wife wa kwanza huyo. Wife wa pili ndio mkeo wa nyumbani. Huyo mkeo huna time naye mwezi mzima, una mambo yako. Sote ndivyo tulivyo. Wa magharibi wakakaa chini wakapanga futa zao, mipango yao, wakajua mashallah tumeweza. Je, watu wazima umri wao mguu kabrini, mguu duniani, hawa mambo yao kuishi. Nani tutakapowaweza ndo tuwaweze? The child, the young. Problem is watu wadogo, namna kuwamaliza ni vipi? Hata wakihifadhi msahafu mzima min bidayati alifi ila nihayati aliyai, huyu atawekewa michezo mpaka asahau Qur'ani kuanzia suratu Nasi mpaka alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin.
Mpango yao ni na naam, wamefaulu, wamefaulu. Wanafunzi anaambia wakati umeisha. Ni kweli. Falamma nasu, walipojisaulisha, ma dhukiru bihi, walioelewa, dhakara yudhakiru, dhakir, kumbusha. Fatahna alaihim, tumewafungulia wao, abwaba kulli shay'in, mlango wa kila kitu. Hata idha farihu bima utu, mpaka walivyofurahi kwa yale tuliowapa, magari, manyumba, petroli, dizeli, wahaluma jara na zinginezo. Akhadhnahum baghtatan, tumewatupa wao kwa ghafla, yani tumechukua akili zao na mambo yao tukawazamisha kwenye maangamivu, tukawaangamiza. Tabani wao walivyoweka hizo, mwenye akili asema mwanangu atasoma madrasa, akimaliza atakwenda skuli kukusakusa, awe mwanachuoni skuli, atajua to this na go. Wale warevu, wale ambao wana hakika na kuwa akhera ataenda kuishi milele. Wale ambao hawana hakika na akhera ndio wale wanamwanzia mtoto kuanzia PP mpaka university, anabaki mtaani, ana hangi, hana mbee hana nyuma. Kwa lugha ya Kiswahili, hana mbee hana nyuma. Na huyu aliosoma chuoni akadharauliwa na watu na marafiki wake na ndugu zake na majirani, huyo ndo asaidia wengine wote ambao wamesoma mpaka wamefika university, mpaka wamesomea udokta, wako sokoni ni madalali, wako sokoni wanabeba mizigo ya kilo 50, kilo 200. Naam, hivyo ndivyo ilivyo. Sasa angalia, Mwenyezi Mungu angalia baraka, haangalii wingi wa kitu. Ukidharau utadharauliwa, ukidharau utadharauliwa. Aya atakuimaliza na maneno ni mengi na tafsiri ya aya ni nyingi. Ni aya moja ina tafsiri 100, ni aya moja ina tafsiri 100 na maelezo zaidi ya 100. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد